Tumetua na hapa ndipo tutakuwa tunaelekea hadi kwake nyumbani mgeni wetu mwanamke bomba, angalau tupate kusikia kutoka kwake. Wazungu wanasema kwamba from the horse's mouth, eh? Kwa hivyo andamana nami kuanzia hapa hadi kwake nyumbani. Mpenzi mtazamaji, tumefika kwake Winnie, ambapo safari imekuwa ni safari zaidi ya safari, watu wamerauka mapema zaidi, na hapa tumefika. Bila shaka utapata kusikia, kutizama kisa zaidi ya kisa cha mwanamke bomba. Ni mwanamke zaidi ya mwanamke, kulikoni? Winnie.
Naam.
Hujambo?
Sijambo sana.
Asante sana kutukaribisha kwako.
Mmekaribishwa.
Umetuandalia nini leo?
Kuna special breakfast, ina depend utataka gani. Utakula nini?
Uko na nduma na chai? Asante sana. Naona hauko pekee, kwa upande wa pili uko na ubavu wako.
Ndio. Kwa hiyo maisha lazima utembee na mtu.
Asante kutukaribisha nyumbani. Alafu upande wa pili muona bana mwanahabari ni kama nimeketi na nipokee nimshike kidogo bana, nijihisi nyumbani. Anaitwa nani?
Anaitwa Comfort Hadasa.
Comfort. How are you?
Go greet him.
Come
Greet him.
Comfort Hadasa. Eh? Yeah, ametulia kweli ni Comfort. Comfort. How are you? How are you?
How are you, mama?
Comfort, how are you, mami? You are fine. Mbona hujaenda shule leo? Wewe ni nani? Mama. Mama anaitwa nani? Mama yako anaitwa nani? Comfort. Niambie mami anaitwa nani? Kwa mzima lakini. Okay, Winnie.
Yes.
Winnie ni nani mwanzo mama?
Winnie kwa majina ni Winnie Waga. Na vile unatuona tu hapa hivi ndo tuko. Nyumbani ni hapa Laiti, lakini nimezaliwa Nakuru. Kusoma nimesomea hapa shule ya Kenyatta University and nikapata bachelor's degree in hospitality and tourism management. Hali haijakuwa vile rahisi, tumeng'ang'ana tumeng'ang'ana, alafu hali imekuwa ngumu kabisa vile corona ilivyoingia, so ikabidi kazi tuachishwe hivyo. Sasa ni mtu kujitafutia kazi, ndipo nikapatana na boss wangu wa Sparklis nikiwa tu nafanya marketing kwa kazi yenye nilikuwa nafanya, ndo nikaachishwa. Nikapatana na yeye, tulikuwa tunaenda na yeye tunaangalia mahali ambapo panafaa kuoshwa, alafu yeye mwenyewe anakuja anaosha na watu wake. So vile niliona hali ni ngumu kabisa, ndo nikajaribu kumwambia hakuna venye napata kazi, tafadhali nisaidie penye unawe. Ndo ambapo akaniambia kazi yenye iko ni ya wanaume, kupanda manyumba na kuosha, the high window cleaning, hiyo sitaweza. Lakini vile babangu amenizaa mjasiri, nikamwambia mi hakuna kitu ambayo siwezi fanya. So nikamwambia niite nijaribu. Akaniambia sasa we kuja. So siku ya kwanza alikataa nipande nifanye hiyo kazi, ndo vile alienda nikawadanganya hao wanaume, hakuna mwanamke alikuwa hapo. Nikamwambia boss amesema siwezi kaa hapa tu hivyo ndee, na hata nilipa siku yangu kama sijaosha dirisha hata moja. Tulikuwa tumeanza na building inaitwa Eureka Kikuyu. So nikamwambia boss amesema mniweke pale, na ilikuwa uongo. Sasa ndivyo wakaniweka, na nikasema amesema mchukue video ndio kuishua nimefanya hakuamini nimefanya kazi. Hivyo ndivyo nilianza kazi ya kuosha madirisha hizo za nyumba kubwa kubwa refu refu. Hivyo tu ndo nilianza kazi yangu.
So ni awali kabla uingie kwa kazi ya kuosha nyumba, unasema kazi ulikuwa unafanya wapi? Ulikuwa umeajiriwa?
Nilikuwa nimeajiriwa
Umesema umepata bachelor's in
Hospitality and Tourism Management kwa mahoteli.
Wewe umefuzu.
Nimefuzu.
Lakini COVID?
COVID ndo ilifanya sasa tukaachishwa kazi, kwa sababu mahoteli zilianza kufungwa, Watu wakaambiwa wakae nyumbani. Hoteli mingi sana.
Lakini mbona ukaamua kwamba hiyo ndio kazi pekee unaweza fanya?
Okay.
Miongoni mwa wanaume. Uko wanawake wangapi?
Niko peke yangu.
Mwanamke bomba.
Niko peke yangu. Hata ukiangalia kwa kampuni tofauti tofauti, I think ni 5 ama 4 hivi, si kampuni mingi wanawake hawayuko. Nika ni peke yangu ndo niko. So as in, nilikuwa hakukuwa na kazi, nimetuma ma CV, nimetembea na ilikuwa inakuja kwa late, unaona, and niko na mtoto hapo pia. Saa mambo ilikuwa ngumu. Mzee pia alikuwa anafanya barista, ako kwa hoteli at least au alikuwa anaendelea, but sasa unaona vile mambo ilikuwa inaendelea inaenda hivyo, tukaona hapana, hakwendi vizuri. Maybe hata si hoteli yetu tunaweza ambiwa tusimamishwe. Lakini uzuri yeye akaitwa mahali pengine Samburu. Sasa unaona nilibaki peke yangu. Sasa ilibidi hata mimi nijitafutie. Kama yeye ako mbali, so unaona inakuwa ngumu kidogo. Kama saizi ako leave, anarudi job Monday. So ikabidi tu sasa ning'ang'ane nifanye tu hiyo kazi. Ndio hata kama ndapata kidogo, tuko wawili hatuwezi lala njaa. Kama kuna ugumu kwake huko Samburu, at least hapa tunaweza jisort. Kama kuna period of time hajapata kitu, saa zingine mimi nimeipata. So hivyo ndo tunasapotiana. So ilibidi tu nifanye kazi. Kama hizo zingine hazijafunguka, unajua hiyo ni kufanya unalipwa after a week ama after every 2 weeks. So kama umelipwa hiyo after 1 week, unaona unaweza jisukuma. So ikabidi tu nichukue nikiongojea mahali pengine pafunguke. So it has been like 3 months nimefanya hiyo kazi.
Ya kuosha vyombo majumba marefu maghorofa.
Ndio, ndio.
Ghorofa kubwa zaidi ambayo uliwahi fanya kazi ilikuwa ghorofa ngapi?
Inaitwa Prism. Prism ya hii yenye watu huisema ni ya Kidero.
Fourth floor, eighth floor, ninth floor?
Not 33 floors.
30?
33 floors.
Mwanamke kule juu.
Ndio, tumeiosha full.
Kwa ile kamba unapanda ukienda nayo?
Sasa kwa kamba ukiwekwa unawekwa juu. Unawekwa juu ukikuja chini. Kama kuna mahali hapa Joshua ndo utachuma uende juu tena ujirudishe juu. So kuna vifaa ambavyo tunavitumia. So unarudi tu nayo.
Vipo hivyo vifaa?
Sina, ziko kwa site.
Tunaelekea kule.
Tutaelekea
Lazima nitafika nione bosi wako na wale ambao unafanya nao kazi na kuchukulia vipi. Hivyo Winnie, hakukuwa na kazi nyingine ukaamua basi ni hapa tu, wacha mimi nimenyane na hawa wanaume katika hii kazi, angalau tu nipate dada yetu, mtoto wetu, naona vile ni msupu sana.
Asante.
Anaitwa Comfort, eh? Asikose maziwa, eh?
Asikose.
Asikose maziwa. Kwa hivyo ni mwanamke bomba wewe.
Naweza sema hivyo.
Miongoni mwa wanaume unamenyana na wao tu.
Namenyana nao.
Changamoto zenye unakumbana nazo?
Naweza sema tu sijakumbana na changamoto mingi, lakini kuna wakati nilivunja mkono wangu kwa sababu kuna venye unaweza panda nao na upate mahali penye unapandia, ukienda kuanka ni pa slippery or anything, but ukisha learn after umezoea inakuwa tu rahisi. Lazima kukuwe na accidents hapa na pale. So kwangu kusema tu kweli sijapata changamoto mingi vile. Hadi wanawake wakiona tu unapanda huko, mtu anapiga tunduru, akwambia ati shuka shuka or anything, anaku encourage, anakwambia ni sawa. So mi sijapata mtu mwenye, sijapata changamoto vile. Ni challenge.
Wanawake wenzako hawakucheki, wanaume hawakuulizi maswali unafanya nini miongoni mwetu mwanamke pekee?
Kwanza wanaume wenye nafanya na my colleagues wananipenda sana.
Wanakusupport sana.
They really support me. Kama sikukuwa najua hizo steps zote, walikuwa na mimi kabisa. After nimejivaa, nimeka, we call it harness, tunaita harness. Lazima wanihakikishie niko sawa hadi ambapo sasa hali ya saizi naweza jiweka na nijiteremshe.
Wewe ni marafiki zako wenye ulikuwa unafanya nao kazi kwenye hoteli, mnasoma na wao shuleni, umefuzu na wao, wazazi nyumbani, majirani wakikuona unafanya kazi wanasema nini? Kwa WhatsApp wanakuambia nini? Facebook wanakuambia nini?
Naweza sema so far hakuna mwenye anajua. Ndugu zangu, mume wangu na yeye, hata yeye anajua nafanya nini, lakini wazazi bado hawajajua. Maybe sasa au ndo watakuja kujua sasa, kwa sababu nilifikiria wakishajua watakuwa na ile uoga. Marafiki zangu wengi pia hawajui, As in, my life has been ni introvert and private, eh? Yeah, until nilikuwa nasema sawa, as after two some time they come to know, because imekuwa tu like 3 months nimeifanya. Yeah.
Unaona utaendelea kwa muda gani?
Nasema tu as long as Mungu atafungua njia, nitaendelea tu kuifanya, kwa sababu hadi saizi naitwa tu interview, naitwa interview, but not our kuji na positive feedback. So watu unashangaa mbona, because qualifications ziko, maybe ni remuneration ama kitu kayo, but unaachia tu God. But so siwezi acha kazi yangu, nitaendelea tu nayo until other doors zifunguke.
Una regret kufanya kazi?
Hapana.
Uko sawa?
Naifurahia.
Unaifurahia?
Naifurahia, yes, lakini nikiweza pata better one ni sawa.
Lakini ukifanya hii kazi, Winnie, ya kuosha, kuna kitu ambacho kinakusumbua akilini kwamba angalia, nipo na makaratasi nimesoma, lakini kile ambacho nakifanya hata shuleni sikuwahi kuguza kitu kama hiki.
Naweza sema mwezi wa kwanza ambapo sikuwa nimezoea hii kazi ilikuwa inakaa ngumu. Kwanza within one week nilikuwa nimechoka kabisa, yaani hadi siwezi toka kwa kitanda. So hizo ndo siku zenye nilikuwa na malawama, kuomba mingi, kulia nini, stress and all that. But alikuwa karibu na mimi, alinipatia support, my brothers walinipea support. So iliingia tu ndani yangu, nika bond inside na nikaizoea. So I just accepted it, nikasema whatever comes up, acha tu ikuje. So I leave everything to God. Hizo lawama zikaisha, because the more you complain, always nothing is happening, unaona. So it's best to just continue, keep walking until you find something else better.
Now that Winnie, tunatoka hapa tunaenda ofisini kwako, ni tukutane na watu kadhaa, tutangamane nao. Wewe ukitoka hapa nyumbani, mtoto wako pengine alikuwa amekuzoea, mama alikuwa anatoka asubuhi saa 12 anarudi saa 8, saa 9 au anarudi saa 4 ya usiku. Sasa hivi
Ataizoea tu hivyo, anajua mama niendanga job.
Ashawahi kuuliza swali? Swali gani unakumbuka alikuuliza ukahisi ni kama mkuki umedungwa kwenye?
Ilikuwa tu juzi, like some 4 days ago, alikuwa tu kwa simu yangu, alikuwa anashinda tu akiona videos mama akishuka kwa kamba. So I was washing my uniform on Sunday, yeah. On Sunday ndo sasa akaniambia, "Mami, ni uniform." Nikamwambia, "Eh, ni uniform ya kufanya nini mama?" "Ni ya kupanda kamba, lakini mama utaanguka." So you see, ilinichoma like, okay, kama mtoto wangu ana feel nitaanguka, so what next? But it's dangerous, yes, but nilisema tu God anitunze niweze kumtunza, asikuwe na hiyo woga mama atakuja kuniachia siku moja. Ilinidunga, iliniuma akiniambia ati utaanguka. It was like wa ilikuwa alinieka kauoga kidogo. But amezoea mama anaenda job. Most of the time I normally come by 3:30 because it depends with your shift. Ukiingia mapema unaingia tu kwa kampu unafanya drops zenye boss amesema. It depends with the urefu ya building. Kaa ni mrefu sana unaenda tu drop moja, kaa ni si refu sana it depends. Like for now vile tunapaka rangi pia kuna drop zenye unafaa kwenda ndo you close for the day.
Mtazamaji, huyu ni Winnie, kisa zaidi ya kisa, ni mwanamke bomba akizungumzia orofa 33. Mimi mwenyewe hata nne siwezi. Naam, bila shaka tumempa Winnie muda mchache, dakika kadhaa amalize kujiandaa, alafu moja kwa moja tutakuwa tunaondoka naye sako kwa bako hadi anakofanyia kazi. Kumbuka runinga ni ya RONNY TV, hashtag ni SemaNaRonny, makala ni ya mwanamke bomba. Winnie, hutumii barabara mara ngapi kwa siku?
Nimeitumia tu mara moja, nilikuwa pia nimeitwa interview. Nilikuwa naenda, is it Mombasa Road. So nilichukulia gari nikaenda nikashukishwa somewhere around hapa ndo nikaenda interview. Nimetumia tu once, mara moja.
Unajua pipeline?
Naisikia tu.
Eh?
Mimi husikia tu.
Hauna habari za Okay, ulisikiaje kwamba
Kufika sijafika.
Kuna wakati pia nilikuwa nafanya kazi tu ya kushikilia ya kuactivate pombe. Activation. So tulikuwa tumepatiwa some different route ya kwenda Thika Road, na kuna rafiki yangu alikuwa anaenda njia ya Pipeline. So ulikuwa unapatiwa mahali penye unaishi karibu na hapo ndo unaenda. So hapo ndo nilisikilia hiyo jina ya Pipeline. Ndo nikamuuliza sasa Pipeline inakaaje? Mara mingi nimeisikia tu kwa televisheni but sijafika.
Inafikia Lavington ni kama Karen. Mtaa wa kifahari.
Okay. Sawa.
So wewe pia ukichelewa job bosi huwa anakupigia simu?
Kusema ukweli sijaichelewa kazi. Hata yeye mwenyewe atakwambia mi hutoka kaa nimejua plan yangu ya kesho. Kesho niko shift ya saa 2 ama saa 4. So kwa sababu niko na mtoto na pia msaidizi wangu kuja asubuhi anatoka mchana, so huwa najaribu pia nifike mapema hata yeye ndo atoke, kwa sababu hata yeye ako na mtoto anamwacha daycare, so lazima pia yeye afike pale by 4 akuwa amemchukua ama pesa yake iongezwe. So lazima niingie shift ya saa 1 ambapo natoka kwa nyumba 6:30 ama 6, naenda mbio saa 2 nimewekwa kwa kamba, natoka kitu saa 5 ama saa 6 nakuja. Hiyo nimefika mapema na mrelease. So huwa napanga wakati wangu vizuri. Nikichelewa ni mimi nimejikwaza.
Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena nimekutana na boss, le boss re, anaitwa Bwana Joe. Siri ndio hii hapa.
Joe Munene.
Joe Nene. Kampuni ni ya Spartlis Cleaners Limited. Hujambo bwana?
Sijambo, sijambo.
Tukuite vipi bwana?
Mi naitwa tu Joe Munene.
Nashukuru kukutana nawe baba.
Nashukuru pia.
Kampuni ya Spartlis bwana.
Yes.
Ndio naisikia kwa mara ya kwanza, lakini kazi naona mumetengeneza mazingira sana katika mtaa huu. Tunazungumzia mtaa wa Lang'ata karibu na Angatua ya Wilson eh?
Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sasa Spartlis ni kampuni ambayo ina deal na cleaning services. We do cleaning services, office cleaning, domestic cleaning, commercial cleaning, fumigation services, high window cleaning. Hizi mabuilding kubwa kubwa mnaona hapa ambazo ziko na madirisha kubwa. Tulipata kwamba kuna a lot of challenge when it comes to cleaning those windows. So kwa ujuzi yetu tukakuja tukaweza kuanza kuwaoshea. So hata kwa hiyo kwa kuoshea hizo madirisha tukapata pia kwamba hiyo hiyo njia tunatumia kuosha madirisha tunaweza tumia pia kwa kupaka rangi kwa mabuildings. Kama sasa kwa hii building ambayo tuko tunapaka rangi. Kuna mabuildings pia zingine wanakuwa na mashida ya kureplace kama tuseme madirisha hivi, wanataka kusaidiwa kuweka masilicon ama wakati kama huu wa mvua unapata mabuildings zingine kunanyesha, so wanashindwa venye ya kujisaidia hapo, so wanatuita sisi kwa ujuzi ambayo yenye tuko nayo, tunaenda tunawafanyia, tunawekea hizo masilicon, general repairs, in short tunafanya height repairs pia. So yeah, hiyo ndio kazi ambayo tunafanya kwa sasa.
Ndio kazi. Unajua nilisema mahojiano yangu na Winnie haezi yakaisha kama sijatafuta bosi wake. Angalau nijue bana, ni mwanamke pekee bana miongoni mwa wanaume bana.
Actually Winnie, wacha nikuambie kwanza, tulipatana, alikuwa anafanya kazi mahali ingine, so wakatutafuta, walikuwa wanataka tuwasaidie kufanya cleaning ya building, so tukaweza kujuana hapo, akakuja akaona vile si tunafanya, akaniambia hapa naweza taka kujaribu, lakini ile kwa maana yeye ni mwanamke na kwa maana Waafrika venye tu tunakuanga, ukiona mwanamke unajua huyu haezi kazi fulani, hii ni kazi ya wanaume.
Naam, Ya wanaume tu.
So siku moja tulikuwa tunaosha one of the big buildings tumefanya hapa, iko Upper Hill, inaitwa Prism. So nilimwambia sawa, we kuja uone venye tunafanya kazi, ukiona utaweza, mimi nitakuambia sawa, ingia. So alikuja hiyo siku na hiyo hiyo siku akasema anataka kufanya.
We.
So tulikuwa tumesita sita, lakini tukasema sawa, wewe kenye tu tufanyie, tupatie tu pin namba yako in In case bahati mbaya kitu ifanyike, at least tuko ile tu tulikuwa na lighter note.
In case.
But tukaona ameweza kufanya vizuri. Hata watu wengi ambao wanakujanga hapa tunawafundisha vile ya kufanya hii kazi, wana take long kabla washikanishe, lakini yeye ilikuwa too fast.
Aha.
I think alikuwa na ile desire ya kuweza kufanya hii kazi, so alikuja na akaweza kuifanya na tukaona ako sawa. So hapo ndio tukamwambia sasa, kama umeweza hii building refu sana, hizo zingine kwako ni mrefu.
Nasikia ni orofa ngapi?
Hiyo building iko na ghorofa 33,
33. Na alipanda hadi juu.
ambayo inaitwa hadi juu kabisa. Alipanda hadi juu, na I think nimekuonyesha hata video yake, nimekuonyesha.
Kuna ile video umenionyesha nikashika kichwa.
Alipanda hadi juu na akateremka vizuri sana na akiosha. Hata watu kwa maofisi walikuwa wanaangalia wanashangaa, huyu ni msichana ama ni kijana? Mpaka inabidi wanampiga picha.
Hawaamini wenyewe pia.
Hawaamini, hawaamini kabisa.
So kampuni ya Spartlis miaka mingapi sasa mmekuwa nchini?
Kwa sasa Spartlis sasa tuko miaka 2. Initially mimi ambao ndio founder, mimi nilikuwa nimeajiriwa kama msafishaji pia, nilikuwa cleaner. Lakini sababu ya hiyo passion, sababu pia nilikuwa naona hapa venye hao wanafanya kazi si venye mimi ningetaka ifanywe, na kwa bana sina sasa ile uwezo ya kucommand mkubwa wangu afanye kazi hivi na hivi, kasema tu the best idea ni mimi nisonge kivyangu, nianze yangu pole pole. So ndio tumeanza pole pole, sasa tuko, hii ni mwaka sasa ya tatu. August tutakuwa tunafika miaka ya tatu. Na kweli tumeona mambo iko sawa, kazi tunapatapata, although kuna challenges, but we decided just to be different from other cleaning companies. We have a lot of cleaning companies, more than 1,000. Yeah.
Nimeona mnapaka rangi,
Yes, tunapaka rangi, tunaosha madirisha, tunaosha maofisi, carpet, sofas, tunafanya fumigation ya COVID, tunafanya fumigation hii ya kawaida.
mnaosha vioo, madirisha.
Yeah, so we are a one-stop shop for all your cleaning needs.
Kwa hivyo watu wakitaka kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kuna ule binti mwingine ambaye anatutizama sasa hivi na anataka kujiunga na nyinyi, mnamkaribisha ama
Yeah. Tunamkaribisha kama Madam Winnie ameweza, niko sure pia wengine wataweza.
basi hata yeye ataweza? Social media handles?
Social media tuko hapo, tunaitwa Spartlis Cleaners Limited pale Facebook.
Aha.
Website pia tuko nayo www.spartliscleaners.co.ke. Na Instagram pia tuko pale Spartlis Cleaners Limited. Yeah, hapo ndio unaweza kutupata. Yes.
Mshahara Winnie analipwa vizuri?
Kwa kweli mzuri kwake labda si mzuri kwangu. Ama mzuri kwangu labda si mzuri kwake, lakini sijasikia akalalamika, sijasikia amefungiwa nyumba, sijasikia amekosa chakula.
Lakini ako sawa. Naam.
Hiyo ndio mimi nafurahia.
Aha.
Sijasikia ameshindwa kupeleka mtoto shule sababu pia ako na katoto. So ninashukuru nikisikia anaweza kujisaidia pia.
Naam baba. Aha. Kwa hivyo anytime any day Spartlis.
Spartlis kabisa. Spartlis is now one of the Kenya's most preferred cleaning company. Ni cleaning company ambayo it is among the fastest growing cleaning companies kwa sasa.
Yeah.
Yeah.
Hoodie yangu nikitoka hapa naipataje bana?
Utaipata, tutakutafutia. Hii nilikuwa nimepatiwa tu kama zawadi. Lakini pia wengine nimewatengenezea zao. Kwa hivyo pia utapata tu yako.
Nashukuru sana baba, angalau
Kwanza wakati hii ya baridi tatafuta at least uweze kutumarket pale pia.
Angalau Spartlis, eh? Bila shaka. Nashukuru sana kwa muda wako nasi, angalau tumeelewa kwamba mahala ambapo Winnie yuko katika mikono salama, yuko safe, kila kitu kiko sawa.
Salama kabisa. Na pia nashukuru timu yangu kwamba siwaitangi employees na hapa pia waniitangi boss. Hapa tunawaka za team. So kuko na team leader na sasa kuko na team.
Mko kazi.
Sasa hapa ndio kwa maana umesikia wakisema hawaniitangi boss. Hapa ni leader because we work as a team. Unajua boss ni yule ako kwa ofisi sasa. Yeye kazi yake ni kupiga simu, yeye kazi imefika wapi? Lakini sasa sisi tuko kwa ground kabisa.
Uko nao kwa ground.
Kwa ground hapa tunasaidiana.
Kumbe kwa ground vitu si different, boss pia ako kwa ground.
Boss pia, kiongozi pia ako pia kwa ground. Ofisi.
Nimeona jamaa mmoja hapa ameshabadilika bana. Baba njoo angalau ona amebadilika, yuko tayari kwa kazi.
Wacha aje. Ako tayari. Huyu ndio sasa team player wakati kiongozi hayuko.
Yuko?
Sasa yeye ndio Kuweza kuangalia angalia kazi.
So hii mnaita nini bana? Baba ni salimu kwanza bana. Fiti sana. So hii mnaitaje bana?
Hii inaitwa stop.
Stop.
Stop hata imeandikwa.
Stop eh?
Yeah. Hizi vitu ndogo ndogo kama hii inaitwa bima.
So hiki yote kijumla inaitwa aje?
Harness.
Harness. Ah, inakuhifadhi na kukuepusha na
Yeah.
It is one of the safest height work equipment. Unaitumia bado kupanda mlima na pia kushuka.
Okay. So baba, inakuwaje kufanya kazi na Winnie bana? Mwanamke pekee bana?
Siku ya kwanza akikuja tulishangaa, tukashindwa. Hata siku ya kwanza akikuja tulidhani maybe huyu ni bibi ya boss.
Mwanaume.
Lakini wakati boss akitaka kutoka, ndio tukasikia anataka kuingia kwa kamba. Ataweza kweli? Watu wote wakakataa kumuingiza.
Sababu ya uoga.
Unaona? Waliogopa wakasema mwanamke siwezi muweka kwa kamba. Sasa nikamuuliza uko sure? Akasema yeye niko sure. Twende. Aliingia tu, hata mimi nilishtuka, akaanza kazi tena hakushtuka.
Akaanza kazi.
Hakuwa na uoga.
We.
Hakuwa na uoga.
Kwa hivyo safety comes first.
Yeah.
Hakikisha kwamba safety yako iko sawa kabla uingie kwa simu.
Yeah, iko sawa.
Ndio.
Nashukuru sana baba. Asante kwa muda wako nasi bana.
Karibu.
Naam. Sasa kiongozi.
Kiongozi ndio.
Tukimalizia bana, utaelezaje wale watazamaji ambao wanakutizama sasa hivi hasa kwenye runinga hii?
Nitawaeleza kwamba desire ambayo uko nayo wewe mwenyewe ndio unajua ile shida uko nayo. Kwa hivyo badala ya kukaa tu kwa nyumba na ku watch other people make things happen, pia wewe join and also be part of those people who are making things happen. Kama mwanamke kama huyo anaweza kufanya kazi kama hii ambayo inasemekana ni ya wanaume, na hata ukiona venye inafanyika hapa kweli unasema ni ya wanaume, kama yeye mwanamke ameweza kuifanya, hata wewe mwanamke ambayo uko nyumbani pia wewe unaweza fanya kazi kama hii. Badala ya kushinda tu umekaa hapo ukilia oh COVID, oh bado hakuna kazi. Kazi iko na hapa tunaweza fanya kazi kama na tunawakaribisha.
Na mnawakaribisha kila mtu.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana baba.
Asante, asante sana.
Baraka tele, endelea kutizama RONNY TV.
Asante. Oh.
Winnie, sasa nimekuleta kwa boss.
Yes.
Unajua mwanzo ilikuwa ni kama tunakusengenya sengenya. Sasa yuko karibu hapa. Alafu nimeuliza bwana mmoja kaka ambaye mnahudumu naye, mnafanya naye kazi. Akasema mwanzo ulipokuja walifikiria we ni wa boss.
Walifikiri hivyo.
Lakini nasikia hata mumuiti boss, mnamuita kiongozi.
Great Bazoo.
Huyu ndio amesema by the way anakulipa vizuri.
Yeah, it does.
Hajasikia ukicomplain.
Yes, hapana.
Sijasikia amelala njaa.
Yeah, I want hakikisha sijalala njaa. Yes, he's a very nice person and generous too. Yes.
Hivyo kufanya kazi chini ya bosi kama huyu bana, Sparkles Cleaners Limited.
Anaweza fanya hata mara 100. He's a good person, yes.
Wacha? Umesema ile bachelor yenye uko nayo kwa nyumba
Ni ya tourism and hospitality management.
isubiri kidogo.
Itasubiri tu. Itasubiri tu.
Lakini COVID haijakuzuia.
Haijanizuia, naweza sema on my side, haijanizuia through God's grace.
Sasa bosi, wewe wakati msichana alikuletea bana CV yake ukaangalia.
Actually ni venye nimekuambia sikuwa naamini. Yeye alikuwa anakuja tu, tulikuwa tunaenda kazi fulani ya kuosha carpet kwa ofisi, akaniambia mi naweza taka kujaribu pia hii ya kuosha madirisha na kamba. Nikamwambia ai, uko sure? Kwanza nilikaa siku kama 4 hivi kabla nimwambie akuje. Anashinda akinisumbua, namwambia anashinda akinipigia simu, niambia mimi nataka kukuja.
Nataka kazi mimi.
Nataka kazi, naweza hiyo kazi. Kamwambia haya sawa sawa, kwa maana kuna wakati tulikuwa na mwanamke building nyingine tulikuwa tunaosha, lakini akashindwa. So nikaona hapa pia inaweza kuwa hivi hivi, na pale tuko na pressure ya kumaliza kazi.
Yeah.
So nikamwambia haya, kuja ujaribu basi, lakini ujaribu saa zile sisi wote tushamaliza kazi, ndio usikuwa unatuwestia pia ka time. Aliingia hivi na sisi wote tukashtuka.
Ashaipiga absent?
Hapana. She is one of the committed team players hapa.
Wakati kuna kazi hakosi kabisa kabisa, hata kukuwe na shida gani, ile kitu atafanya atakuja, lakini ataniambia naweza taka kutoka leo mapema niende nifanye 1 2 3 things.
Sasa Winnie, ushashika jina la hii mshipi bana, linaitwaje?
Hapo tunaelewana.
Naona ushajihami tayari kwa kazi.
Inaitwa harness.
Harness.
Yes.
Niliona ukiloko kitu fulani hapa.
Yeah, hii inaitwa stopper.
Aha. Aha.
Hapa ndo una load kamba and then unashuka nayo polepole ukifinya, ukicontrol, una control nayo.
Ah. Pole pole ukishuka ukishuka mpaka umalize. Hivyo tutakuwa tukitoka hapa tutakuwa tunaona vile unafanya mambo, sio?
Kabisa.
Practical sasa.
Practical sasa.
Practical.
Si theory.
Si theory.
Yeah.
Haya, asante. Najua itakuwa heri. Angalau tumekutana na mwenyewe mnamuita kiongozi. Hata si bosi tena. Kampuni ni Sparklis, eh? Clean Limited.
Yeah.
So mtazamaji, angalau tuangalie kisa sasa kitakuwaje. Kiongozi amesema hii imekuwa theory, sasa tunaenda practical. Hiyo ndio ilikuwa inatulemea.
Practical sasa. Kabisa.
Una mix, una mix alafu unapata results zingine mpaka unauliza mtu inaitwa. Lakini yake najua itakuwa nzuri na itatupatia kila ambacho tunahitaji, sio Winnie?
Kabisa, ndio. Yeah.
Hivyo umesema hapa tu watu watulie ndani ya Sparklis.
Kabisa. Watulie huku. We are the perfect service providers. Yes.
Na si Nairobi tu.
Si Nairobi peke yake.
Nakuru tunaingia.
Hata tumefika
Mombasa tumeenda.
Ah, mshachukua?
Mombasa.
Mombasa tushafanya kazi huko.
Ndio. Worldwide, tutakuwa worldwide.
Alafu unajua kizuri ni kwamba tuko karibu hapo na airport. So tukimaliza tunaingia kama tumeruka.
Na kwenda.
Kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wenu, eh?
Kweli kweli.
Haya, asante.
Asante pia.
Bro, unajihisi vipi bana?
Yes.
Mpenzi wako, kipenzi chako, bei wako, mama wa mtoto wako bana, akifanya hii kazi, wewe kama mume bana, inakuweka kwa nafasi gani?
At first nilikuwa nimekataa Hata naweza kuambia nilikuwa nimekataa kabisa. Kwambia hata kama nikukulia sukuma, acha tukule kila siku. At least ufanye kenye umesomea. Nilikuwa nimekataa. So akakuja aka insist akasema nini nini. Nikamwambia ai, mimi hapana, mimi roho yangu imekataa kabisa. Akaniambia ai, acha tu niende nijaribu nione vile itakuwa. So niko like ai, na imagine sasa mtu ameanguka huko juu. Nikamwambia ni sawa. Sasa day one ile alienda hakuniambia. Kaenda kapiga, hakuja kanionyesha video. Kanionyesha hivi hata nilistuka. Nikamwambia he, ai yako hapana, we acha. Wacha mimi ni hustle. By that time Mungu atakuwa amefungua njia. Unaona? Sema hapana, acha tu ning'ang'ane, at least una let time na let time. So with the time akakuja tu kaanza tu ku accept pole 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 pole. Ili take like 3 weeks hapo ndo at least niseme ndo ni absorb anafanya hii kazi, acha tu afa. But in mind unajua ai hiyo ni shida. No, imagine mtu uko juu. Ambia tu ni sawa hivyo tu. Kaendelea tu ikakuwa saa nikaa routine tu kila saa nafanya. Unamwekea tu Mungu wenyewe, Mungu tu mkeep tu safe. Akienda arudi, unashukuru Mungu. Ejo ni riski. Unaona?
Sasa bro, wewe kama mume wa nyumba na mke wako afanya hii kazi, COVID iliingia, mahusiano mengi, ndoa nyingi zilivunjika, lakini angalia nyinyi, COVID haijawatenganisha, hamjaachana, mko pamoja, mtoto wenu wanafurahia, wazazi wangu wako pamoja. Utashauri aje haswa wanaume wenzako bana kama mimi na hao wapiga picha wangu? Hasa kwa wale ambao walitengana kwa sababu ya COVID ati imeingia, sasa hawezi wakakaa pamoja kwa ndoa.
Mimi naweza tu ambia tu. Amini tu mpenzi wako. Mko tu na understanding moja, nyi wote mwende tu njia moja. Na furthermore tu weka tu Mungu mbele. Kila kitu mnafanya weka tu Mungu. Mtaguide hiyo relationship yenyu vile iko. Vile sisi tumekaa tuko na ups and downs pia, lakini tunakaga tu chini tunasikizana. Tunaweza asubuhi tunapashana, but at the end of the day tunajua tu ni sisi wawili. So ni sisi wawili tutasolve tu kesi yetu pamoja, tunaelewana hivyo tu. Wako tuna understanding tu moja, kila mtu tunaenda tu ni njia moja, tumeamua sisi wote tunaenda tu ni njia, siku mwingine anaenda nyingine, njia tu moja, na weke tu Mungu mbele. Hiyo ndio kitu naweza waambia.
Asante baba. Mtazamaji, wanavyosema Waswahili ni kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, kilicho na mzuka hakikosi mzuka. Imekuwa ni mahojiano pevu na mgeni wetu wa siku, mwanamke bomba, namzungumzia Winnie ambaye ametupambia makala haya ya siku ya leo, na bila shaka imekuwa ni heri, imekuwa ni fahari yangu kutangamana nawe. Ni washukuru wapiga picha wangu, wanasa sauti, fundi wa mitambo, waelekezi kipindi, namzungumzia Cisco Trendis na pia Princeps Studios. Dereva wetu wa siku ambaye amefanikisha mchakato mzima ni Thomas Avoga. Runinga RONNY TV ndio kituo nambari 1 ambacho kinakuwa kwa kasi tena bila kesi. Endelea kunata mumu humu ndani, makala Mwanamke Bomba, mengine yanakujia muda si kitambo, maana hapa ndipo hashtag ni moja tu, SemaNaRonny.